Soka. Unadhani jana tulifanikiwa wapi kipindi cha kwanza na kipindi cha pili tulifeli wapi?
Hatujafanikiwa popote na tulifeli sana kwa sababu uwezo wa mwalimu umefikia pale, umefikia mwisho. Kwenye jambo lolote, hata ukienda kuomba kazi, hata ukija hapa East Africa, cha kwanza utakachoulizwa ni experience. Umeelewa? Sasa ukimwangalia Morocco, namheshimu sana ni kocha, lakini ukiangalia namna ambavyo profile lake sio zuri. Yani hawezi kutufikisha pote kwa sababu yeye mwenyewe tu atoshi. Kwa sababu gani? Hakuna timu yoyote ambayo ashai kufundisha ikawa na mafanikio, cha kwanza. Alafu ukiangalia approach ya mechi, unakwenda kucheza na Morocco ambaye wazungu wanasema nothing to lose. Yani sisi hatuwezi kumzuia Morocco asitufunge, lakini at least tucheze basi. Yani hatuchezi na bado kufungwa tumefungwa. Ukiangalia approach ya kwanza kwamba tulikuwa tuna defense. Umeelewa? Alafu namna alivyomwanzisha golikipa, mimi binafsi alinikosea sana kwa sababu huwezi kwenda kumwanzisha golikipa ambaye hana footwork, hana experience yoyote, na yeye ndo alisababisha timu nzima irudi kuzuia. Yani kuanzia mabeki wakawa wanazuia, midfield wanazuia, wakina Kibu Denis wote wakawa wamekuja kuzuia. Kwa sababu gani? Wale Morocco yani mechi inaanza, Morocco akapiga shuti moja. Yule alivyoipanji ndo akajua hapa hamna kitu hapa. Wakajua kabisa hapa hamna kitu. Na ndio maana Morocco alichokifanya, wao wakipata mpira wanautumbukiza pale katikati tu. Kwa sababu wanajua golikipa ataupanchi alafu mtu atasogea. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa ule uanzishaji tu wa golikipa, nikajua Morocco na benchi lake la ufundi hawatoshi.
Kwani Meja Studio, Yakub Suleiman, wao jana ukimtazama, labda tuzungumze kwenye zile basics za kawaida kwa sababu kwenye footwork ni jambo jingine.
Hawatoshi. Hana basic yote.
Tuangalie kwenye namna ambavyo alikuwa anafanya interceptions, si ndio? Kwenye ile mipira ya juu, si ndio? Namna ambavyo alikuwa akiingia au kwa ujumla hakuna kitu chochote positive, yani kitu chochote chanya ambacho wewe umekiona kwake na kumdondoshea mzigo kwamba weakness ya kwanza jana unaona ilikuwa pale.
Mimi sijasema, yani sija rushia mzigo yeye golikipa. Yule aliyempanga golikipa, kwa sababu sisi tunaenda kwenye michuano mikubwa. Umeelewa? Kuna Alisali ambaye ana experience. Kwa sababu hii michuano inahitaji mtu ambaye amemachua. Mimi sisemi kwamba ule ndio uwezo wake, simlaumu yeye. Mimi nalaumu benchi la ufundi kumpanga golikipa ambaye ametusababisha sisi tupate mashambulizi ya kutosha. Yaani Morocco kutufunga walikuwa wanatufunga, lakini sisi tumeshindwa kucheza kwa sababu yani
Yani golikipa kwa nini ndio anajaribu kutafuta yani hebu mwambie Mtanzania kwamba Yakub Suleiman alikuwa sababu ya sisi kupaki basi.
nisikize, utanielewa. Okay. Kwa sababu gani? Yaani mabeki walikuwa wamuamini golikipa. Kwa hiyo muda wote walikuwa wanamlinda. Yaani timu nzima ilikuwa inamlinda. Wewe umecheza mpira, unapokuwa na golikipa ambaye unajua sasa uwezo wake ni mdogo, maana yake timu nzima mnakuwa mna hata ukiwa juu kule, unajua sasa ikipigwa tu goli. Kwa hiyo umeikuta timu nzima ikawa imerudi chini kukaba kuzuia. Kwa hiyo tukaona hapa Morocco muda wote wa kutushambulia. Kwa kifupi, benchi la ufundi na TF, benchi la ufundi na TFF yao kwa hicho alichotufanyia hapa sio sawa.
Sasa Meja, mimi nachotaka kwa sababu kuna vitu kwa tunaongea na Wakanda hapa za game situation.
Kwa
Ndio basi tumepaki basi, lakini kwa muda tulikuwa tuna mpira tunaanzisha sisi ndio tunashindwa kupiga hata pasi 4.
Si ndio maelekezo mwenyewe nakwambia nilivyoelekeza.
Hilo ni swala la golikipa tena kwamba timu dakika 45 za kwanza kwenye
Ngoje kwanza. Kasuga. Kasuga.
Shida kwa nini?
pass combination kwa muda mmoja tumepiga pasi mara 5, mara moja tena dakika 26. Baada ya hapo ni pasi 2 hatuna.
Kasuga.
Pasi 3 hatuna.
Kasuga, umemsikia Morocco, umemsikia Morocco anavyojua anakwambiaje?
Golikipa vipi hapa?
Wamecheza kwa maelekezo yangu sio? Umeelewa? Yaani wachezaji wamecheza kwa maelekezo yake. Nasikiliza, kipindi cha kwanza ukiangalia ile game ni kweli maelekezo ya kocha.
Tujilinde.
Lakini kipindi cha pili wachezaji ule kuna muda Faisal alikuwa anampandisha Mudathir mbele. Yaani walikuwa mwisho wa siku sasa na si angalau tuguse. Kipindi cha pili naamini kabisa Stars walicheza kwa binafsi binafsi. Yaani hawakucheza kwa maelekezo kwa sababu mbinu za mwalimu zilikuwa zimeisha.
Kwa hiyo nataka kuniambia Alisalimu angekuwa ndio kipa singeweza kufunga ile goli mbili.
Hujanielewa.
Si ndio hivyo umesema kwamba yule, ngoja kwamba wewe umesema kwamba yule, wewe umesema hivi kipa yule umesema hana experience.
Wewe kisukari kimepanda, wewe kisukari kimepanda. Sukari imepanda wewe. Wewe sukari imepanda.
Na mimi nakuuliza swali. Je, kwa mechi game ya jana yule angekuwa Salim asingefunga hizo goli mbili?
Nimekwambiaje? Kuwazuia Morocco asitufunge hatuwezi, lakini tucheze basi.
Hakuna anayekataa.
Meja kwa kipindi kisichozidi mwaka na nusu, mwaka mmoja na nusu. Hii mara ya tatu tunacheza na Morocco.
Na zote tunapaki basi.
Tunapaki basi na zote tumefungwa. Si ndio? Tulicheza kuwania AFCON na tumecheza mbili za kufuzu World Cup. Na kuna moja tulikufa tatu Kuna tatu tulifungwa ya AFCON, hizi za kufuzu World Cup tumekula chuma mbili mbili zote.
Ya AFCON.
Kasuga, mbinu nzuri ya kuzuia ni kushambulia.
Sio kwamba Morocco tukubali kwamba ametuzidi kwa sababu wakati Meja anaongea hivyo.
Sasa nani anakataa? Nani anakataa kwamba umeelewa?
Sasa kwa nini useme goalkeeper ndio ilikuwa shida?
Yeah.
Yaani sawa sawa, mwizi anaingia ndani kwako. Yeye ana bastola na bastola unao unatoka na fagio. Yaani tucheze.
Morocco kutufunga, yani walikuwa wanatufunga hata wakitaka kutufunga goli 10.
Tulikuwa tuna uwezo wa kucheza mbele dhidi yao.
Kwa nini tusicheze? Bado tulicheza na wa nini?
Inawezekana ndio uwezo. Mimi nakuuliza swali moja hapa Meja, tulikuwa tunaangalia mechi.
Ndio.
Wakati muda mpira akipigiwa Kibu au akiupata Faisal kwenye one against one nyingi, au tunapokuwa tuna mpira, wachezaji wetu waliweza kuulinda mpira. Unajua kuna ile time tunasema binafsi, kama kuna muda Kibu alimpunguza mtu kwenye matukio kama yale, kumuona Msuva, tuzungumze uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kabla ya kulaumu labda team combination.
Kukaa na mpira
Kwenye zile battle tulikuwa tunawaweza mpaka tulaumu game plan kwamba ilikuwa mbovu.
Yes, game plan ilikuwa kwa sababu kuna nafasi tumezipata sisi. Yaani tulikuwa tunaweza kupata hata magoli matatu. Nafasi tumezipata sisi za wazi.
Kwa hiyo ni kocha.
Yani kwa ile nimekwambiaje kipindi cha pili wachezaji walikuwa wanacheza wenyewe binafsi wakasema kufungwa tunafungwa na watu hatuwawezi. Kwa tukacheze tu. Yaani kocha alikuwa tayari mbinu zishaisha.
Kasuga, plani ambayo mwalimu wa national team alikuja nayo ni bonge la plani.
Unaenda kuzuia na Morocco. Wewe hujui kitu bwana.
Tungesema tupishane. Wewe tulia basi kwanza.
Hujui kitu bwana, wewe kisukari kimepanda.
Tulia basi. Tungesema hivi tupishane na wale mabwana. Sasa hivi tulikuwa tunaongelea goli 7, goli 6, 8.
Bana, huyo ni Nabii Meja, ni mwanafunzi wa Oscar Mirambo, ana diploma C ya coaching. Yeye conclusion yake ni kwamba approach ya mwalimu ilikuwa sio nzuri kwenye mchezo hapo jana na imesababisha tumefungwa yale mabao. Tanzania mara baada ya mchezo hapo jana tumebakia na michezo miwili, michezo ambayo tutacheza mwezi Septemba dhidi ya timu ya taifa ya Niger ambao tutakuwa nyumbani, na tutakuwa na mchezo mwingine nyumbani mwezi Oktoba kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Zambia. Hapa sasa itategemea na Congo Brazzaville, kwa sababu unajua Congo kafungiwa na FIFA. Kwa hiyo kama pale ambapo adhabu yao itakuwa imeondolewa na FIFA, tutaona namna ambavyo mazingira yatakuwa yamekaa, lakini so far tumebakia na michezo miwili yote ya nyumbani dhidi ya Niger mwezi Septemba na dhidi ya Zambia, mchezo ambao utapigwa mwezi Oktoba kabla ya kuelekea kwenye fainali hizo.
Samahani kidogo.
Yes.
Kila kundi zinatoka timu ngapi?
Moja.
Moja ndo anaenda, kuna makundi 9. Kwa hiyo vinara ndo wanaoenda. Si kuenda tena, shughuli ishakuwa nzito. Na hata nikiangalia kwenye zile timu 4 za kucheza playoff bado mazingira yetu sio mazuri.
Tena sisi kwenye zile nne ambazo zitaenda kucheza playoff, mazingira yanazidi kuwa magumu kwa sababu alama ambazo wenzetu walio nafasi ya pili wanazo.
World Cup hiyo mazungumza nini?
Mfano kwenye ule msimamo wa timu zilizo nafasi ya pili, ukiangalia Gaboni tayari ana 15.
Naona Gaboni ana 15. Cameroon ana 12.
Sisi Stars, kwa Stars mpaka dakika hii
Sita zile zile.
tuna alama 6.
Alama 6
It means maximum points ambazo Stars anaweza akazifikia ni alama 12. Kwa hiyo alama 12 tayari kwenye ule msimamo wa timu ambazo ziko nafasi ya pili, Gaboni ameshafikia, Cameroon ameshazifikia, Senegal ameshazifikia, Namibia ameshazifikia, Comoros ameshazifikia, Mozambique ameshazifikia.
ambazo tayari Cameroon anazo.
Alafu bad enough ni kwamba hawa wana michezo mingi zaidi. Kwa mfano Burkina Faso, Gabon, Cameroon, Senegal, hao kila mmoja amebakiza michezo minne minne, wakati sisi tumebakiza michezo miwili.
Miwili.
Kwa unakuja ujikuta hao wenzetu wanaweza akazivuka hata alama ambazo sisi mara mbili, wanaweza akapata mara mbili ya alama ambazo sisi tunaweza tukazikusanya. Kwa hiyo mwisho wa siku namna pekee ya sisi kuqualify ilikuwa ni kama tutaongoza kundi. Twende kwenye michuano tukiwa vinara wa kundi, na mpaka dakika hii Morocco kwa sababu ana alama 15. Kama CAF na FIFA watatoa verdict kwamba Congo haturudi kabisa kwenye michuano, it means tukizitoa alama za Congo Brazzaville, Morocco atakuwa na alama 12, meaning tunaombea kwenye game zilizobaki Morocco afungwe zote mbili, halafu mwisho wa siku Stars kwenye game alizobaki nazo mkononi ashinde zote, halafu ashinde kwa idadi ya magoli isiyopungua 14.
Hizo comedy bwana,
Wakanda.
Mfumo huo wenyewe, mfumo wa CAF
hizo tuacha comedy.
14.
Hiyo hesabu ya kumtoa Kongo kwenye adhabu aje tucheze naye
unaofanya.
Haya sasa, yani hapo tumemtoa Kongo sasa.
au Morocco apunguzwe.
Na
Tuacheni comedy.
Ndio hizo sasa, ndio hesabu za vidole ambazo ndio ngumu.
kwa nini kila siku wanatupangia CAF nani Morocco?
Sasa maana Stars inabidi ashinde kwa wastani wa goli 14 kwenye michezo miwili.
Tukutane World Cup 2030. Hicho ndicho kilichobaki. Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tutakuja kusoma ujumbe wako. Hii ni Kipenga Xtra East Africa TV na EastAfricaRadio. Ni show ya mashabiki, unapata uchambuzi lakini pia unasikia mashabiki. Umemsikia Nabii Meja na Niva Mbaga hapa kidogo, bato lao likiwa kubwa, hawaelewani leo. Bosi wao inaonekana ni watu tofauti.
Wewe Mr. Thomas Babu, yaani umekaa mfuko wa bure hapo babu.
Just tell me Robert Babu.
Mimi nataka unitegeshe station ya kueleweka babu, mimi nataka nisikilize ngoma ya.
Chani chani chani. Kuna station moja hainaga mawimbi, hiyo ninapita babu, ka train inapita kwa nje yake.
Jani, station gani hiyo?
Chani. Ni EastAfricaRadio babu.
EastAfricaRadio.
Wewe.